Haleluya, haleluya. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo kutoka Nuru TV Ministry USA. Kwa kweli na watakia nyinyi nyote amani ya Yesu Kristo. Nawatakia baraka za Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kwa pamoja na nyinyi nyote. Nataka nizungumze juu ya kitu ambacho kinaitwa kusamehe. Ni rahisi sana kuumiza ama kuumizwa, lakini ni ngumu zaidi kusamehe. Na tukumbuke ya kwamba kuna wakati ule maishani mwako unapitia mambo yale ambayo ni vikwazo juu ya vikwazo, vikwazo juu ya vikwazo. Inaweza kuwa ilisababishwa na wewe ama inaweza kuwa ilisababishwa na mtu mwingine. Lakini sasa nataka tujue ya kwamba kusamehe ni kitu ambacho kinafungua milango ya maisha ya mwanadamu. Tuseme ukweli, hauwezi kumsamehe mtu mwingine na haujajisamehe wewe mwenyewe, kwa sababu ikiwa una hiyo roho ya huruma ndani yako, ikiwa wewe mwenyewe hujisamehe, unaweza kuwa pia na roho ya kusamehe wengine. Lakini kuna wakati pia unaweza kuumizwa na matendo ya mtu mwingine fulani, na inalemea sana roho yako. Lakini sasa utatafuta jibu wapi usipoingia ndani ya neno la Mungu? Kwa sababu ni humo tunapata mashauri. Mashauri yanatoka ndani ya neno la Mungu. Hebu tuangalie katika maandiko matakatifu tuone yanasema nini. Maandiko matakatifu tuangalie inatueleza nini. Tunaposoma kitabu cha Warumi 12 ama Warumi sura yake ya 12 mstari wa 17 inasema, msimulipe mtu ovu kwa ovu, bali fikirini kufanya lililo jema machoni pa watu wote. Tukienda kusoma mahali hapo ni kusema kuna mtu ambaye aliumiza mwingine mahali hapo, lakini maandiko yanatueleza kwamba yule ambaye alikuumiza wewe, usimulipe hilo ovu, usimulipe ovu kwa ovu, bali ufikirie kutenda yaliyo mema machoni pa watu. Kuna wakati tunaumizwa kiasi tunashindwa kusamehe. Kuna wakati tunaumizwa kiasi tunashindwa kutendea wengine mema. Lakini maandiko yanatuelezea kwa hii siku ya leo ya kwamba tusimlipe mtu ovu kwa ovu, bali tufikiri kufanya lililo jema machoni pa watu wote.
Ni ngumu, hatuwezi kuwafurahisha watu wote, lakini tunaweza kujaribu kufanya lile ambalo tunaweza kuweza, kwa sababu kuna vikwazo kila mahali. Unaweza kuwa ulitoka nyumbani na uko na roho nzuri au na shida yote, barabarani unakutana vikwazo huko. Unaweza kutana vikwazo mahali ulitembelea marafiki, unaweza kutana vikwazo kwenye soko, unaweza kutana vikwazo kanisani. Kuna vikwazo kila mahali, lakini maandiko yanatuelezea kwa hii siku ya leo ya kwamba tusimulipe mtu ovu kwa ovu, bali tufikiri kufanya lililo jema. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 inasema, kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hii si kazi yako mwenyewe, ni zawadi ya Mungu. Haya yote tunayafanya kwa kutomulipa mtu ovu kwa ovu na kutaka kufanya lililo jema machoni pa watu wote. Hilo tunalifanya kwa sababu tuliokolewa kwa neema. Kwa maana tuliokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, na haikukuwa kazi ya mikono yetu, bali ilikuwa ni zawadi ya Mungu. Lazima na sisi tusiwalipe watu maovu yale ambao wanaotufanyia. Tunaendelea kusoma neno la Mungu. Tunapoendelea kusoma neno la Mungu, linaendelea kutueleza mengi. Na napozungumza juu ya hili ni kwa sababu najua watu wengi wanaishi katika maumivu, na hayo maumivu yanaendelea, haitoki. Lakini sasa maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mithali 15, yaani Mithali sura yake ya 15 mstari wa kwanza inasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea hasira. Upole unageuza ile hasira ambayo mtu alikuwa nayo, kwa sababu ya upole inapunguka, inageuza ile mipango ambayo yule mtu alikuwa ameshakuwa nayo juu yako. Hasira ile inapunguka kwa sababu ya upole. Lakini sasa ukiendelea kusema neno la kuumiza, unachochea hiyo hasira, na ukichochea hiyo hasira, sasa ni hapo unaona watu wanajilipishia kisasi. Na ndio maana maandiko yanatueleza kwamba tusiwalipe watu ovu kwa ovu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 7 inasema, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Ni kusema wakati ule unapomrehemu mwenzako, na Mungu naye anaweza kukurehemu. Kuna watu ambao wanaomba maombi na hawatajibiliwa. Kwa sababu gani hawakujibiliwa? Ni kwa sababu hawakurehemu wengine. Lakini sasa wao wanataka Mungu awarehemu, Mungu awafanyie hiki na kile. Mungu hawezi kufanyia hii kitu unataka kwa wakati huu, kwa sababu haukumsikilia ndugu yako rehema, haukumrehemu ndugu yako. Alifanya makosa ndiyo, lakini sasa haukumrehemu, na hiyo inatuma Mungu naye wakati unaenda mbele zake na kumwomba hasikii maombi yako kwa sababu hakukumrehemu ndugu yako. Na ndiyo maana aeleza kwamba kusamehe si kitu rahisi, lakini ni lazima lifanyike. Ni kusema tunapashwa kusamehe, kwa sababu tusiposamehe na Mungu hawezi kutusikilia huruma.
Jiulize, Mungu asipokusikilia huruma utakuwa mgeni wa nani? Angalia katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34 ama 34. Maandiko yanasema, amri mpya nawapa, pendaneni kama vile nilivyowapenda ninyi, ninyi nanyi pendaneni. Maandiko yanasema amri mpya aliyotupatia ni kusema tupendane sisi kwa sisi kama vile na yeye alivyotupenda. Ni kusema unapompenda mtu, hayo yanaonyesha kwamba kuna nafasi nzuri pia ya kumsamehe wakati anakufanyia makosa. Na hiyo ni neema ya Mungu ambayo mwanadamu anaweza kupata maishani mwake, kwa sababu kuna watu wale ambao wasamehi. Unafanya kosa leo wanaweka, unafanya kosa kesho wanaweka, unafanya kosa mwaka jana waliweka, miaka 10 wanaweka, miaka 20 wanaweka, miaka 50 wanaweka, wanakufa na hiyo hasira yao, wanakufa na hiyo roho ya kutosamehe, na wanaenda jehanamu kwa sababu walijiwekea akiba mbaya. Lakini maandiko yanatueleza kwamba amri tuliopewa amri ya kupendana sisi kwa sisi kama vile Kristo alivyotupenda, kama vile Mungu alivyotupenda, anataka na sisi tupendane. Acha tuangalie katika hiki kitabu anasema nini hapa Mungu wetu. Mungu wetu anasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14 ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Nitarudia tena. Ni Mambo ya Nyakati, ni kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tunasikia kwamba hata kusamehewa kwetu kunaweza kuleta na uponyaji kwa nchi zetu. Na ndiyo maana Mungu anataka kila mtu anyenyekee na kuomba na kumtafuta, kwa sababu anataka tuache njia zetu mbaya. Anataka tuwasamehe wengine waliotukosea. Na yeye tunapomuomba, naye anasikia kutoka mbinguni, naye pia anatusamehe. Wakati tunasamehe wengine, na anatusamehe, na pia anaponya na nchi zetu. Mungu asifiwe sana. Huyu ndiye Mungu wa kweli tunayemzungumza mahali hapa. Mungu ambaye anasamehe na Mungu ambaye anataka tusamehe, Mungu ambaye anakataa kujilipisha kisasi, Mungu ambaye anakataa kulipa ovu kwa ovu, Mungu ambaye anataka tunyenyekee mbele zake na kumuomba na kutafuta uso wake na kuziungama dhambi zetu ama kuacha mabaya, kwa sababu wakati tunaacha mabaya ni kusema tumeungama dhambi zetu mbele yake. Na wakati tunaacha dhambi zetu na tunaacha njia zetu mbaya, naye wakati tunamuomba kutoka mbinguni anatusamehe Na pia anaponya na nchi zetu. Kwa nini tusifanye hili jameni? Na mbona tunajitesa sana? Tunajitesa kwa sababu tusipofanya hili Mungu analolisema na tunaendelea kuomba, hawezi kujibu kwa sababu hatukusamehe wengine. Hawezi kujibu kwa sababu unaendelea kumulipa mwenzako ovu kwa ovu. Hawezi kukujibu kwa sababu haukuziacha njia zako mbaya. Njia zako mbaya ni gani? Ni kumulipa mwenzako ovu kwa ovu, ni kumulipa mule ule mtu ambaye alikufanyia mabaya, yale mabaya alikufanyia unamulipa na wewe mabaya. Mungu hawezi kusikia maombi yako, na ndio maana nasema kwamba tuachilie roho zetu, ziachilie wale waliotufanyia mabaya, wale tunaosikia hatuwezi kusamehe, roho zetu ziachilie, kwa sababu hayo ndiyo yanaleta baraka kwetu, kusamehewa na Mungu na nchi zetu zinaponywa. Mungu asifiwe, na Mungu awabariki, na Mungu awape amani yake.